Watoto wawili wanauguza majeraha katika hospitali ya rufaa ya Wajir baada ya kulipukiwa na kifaa kinachoaminika kuwa bomu la zamani lililoachwa hapo na maafisa wa jeshi. Nyanya wa watoto hao pia ni miongoni mwa waliojeruhiwa kwenye tukio hilo. Faisal Abdulrahman naye anaungana nasi kutoka huko na maelezo zaidi. Faisal.
Naam, shukran sana. Ulivyosema tu wa historia wanasema kuwa sehemu hii ya eneo la kaskazini mashariki hasa kaunti ya Wajir ilikuwa makaazi ya vita kwa wakoloni Uingereza pamoja na Wataliano wakati wa vita vya kwanza na vya pili vya dunia, na inaaminika kuwa kuna vifaa vya vilipuzi ambao vilikuwa wakitumia enzi hizo waliweza kuacha sehemu hii. Si mara ya kwanza tuliarifiwa kuwa na wakuu wa usalama pamoja na viongozi kuwa hii ni kisa ya 56 na kwai kuripotiwa kuwa chombo ambacho kinakiriwa kuwa ni kilipuzi kinapatikana sehemu tofauti tofauti ya eneo hili la kaskazini mashariki. Tuliweza kuzungumza na wakaazi kumradhi, viongozi pamoja na wakuu wa usalama, na waliweza kukiri kuwa hali hii na kuwasihi wakazi kuwa waweze kuarifu wakuu wa usalama pamoja na machifu wa maeneo hiyo kuhusiana na chombo ambacho wanakiona hawakijui, wakiona waweze kuarifu na kupeleka ripoti. Tuliweza kuzungumza na viongozi pamoja na mkuu wa usalama eneo la kaskazini mashariki Rono Bunei, na haya ndo walikuwa wamesema.
There are so many unexploded bombs in this area of the county. And it's not the first time that it has either injured or killed residents of this county. I remember it was sometimes in 2019 when two of our mothers were lost somewhere in Wajir South. And I hear this is almost the 56th or the 55th, according to the chief, device or an exploded bomb that they found.
Tunajaribu kufuatilia kwa sababu wanasema military walikuwa sehemu hii, kuna wakoloni walikuwa wakipigana wakiwa sehemu hii, lakini tunaambiwa kuna kadhaa ambazo zimepatikana, lakini kwa rekodi yetu nitaangalia nijue kama kuna maripoti zingine zimewahi peana.
Na ningependa wafuatilie ili isilete ajali na hasara ingine kama hii, kwa sababu wafugaji wengi hawaelewi hii mambo. Kwa mfano wale watoto waliumia juzi walikuwa wanatumia hicho chombo kama meko.
When you picked any object or when you see any object, don't pick it. Please inform the security so that we have the bomb expert from the KDF, even from the National Police Service.
Ni kauli ya viongozi na wakuu wa usalama. Kumbuka tu si kisa ya kwanza kiliwahi kiripotiwa katika eneo hili la kaskazini mashariki, kwani mwaka jana tu wamama wawili waliweza kukosa maisha yao katika eneo la Wajir kusini, kumradhi, kufuatia tukio kama hili tu ambao wameweza kiona kifaa na kulitumia na baadaye kulipukia wamama hao, baadaye wamekosa maisha yao. Ni tahadhari tu wakuu wa usalama wanatoa kwa wakazi pamoja na viongozi. Ni taarifa ambalo tulikuwa tunafuatilia, yatakayojiri tutaweza kuwaeleza watazamaji wetu kwa taarifa zetu za hapo alafu. Mashirima.